Wa TBC ujambo, nikukaribishe kwa ajili ya habari za michezo na burudani, tukianza na ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambapo wekundu wa Msimbazi Simba leo wamebanwa mbavu na kulazimishwa suluhu na mafando ya JKT Ruvu katika mchezo uliochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Katika mchezo huo uliokuwa na ushindani kwa muda wote, Simba wakiongozwa na mshambuliaji wao Ladid Mavugo walifanya kazi kubwa, lakini mashambulizi ya kuzaa matunda. Lakini pia JKT Ruvu pia wakiongozwa na Tupele Green na wenyewe pia kazi yao ilikuwa ni ya bure katika mchezo wa leo. Mara baada ya mchezo huo, matokeo ya Simba na Ruvu, nahodha Jonas Mkude wa Simba alizungumza pamoja na nahodha wa timu ya JKT Ruvu, naye pia akazungumza Hassan Dilunga kufuatia matokeo hayo, wakiwatoa hofu mashabiki wa timu zao wakiomba waunge mkono.
Kutupa support kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kucheza kwa hamasa. Naamini wao ndio wanaweza kutupa support kubwa kwa sisi tuendelee kufanya vizuri ligi hii.
Mimi sijaona kama kulikuwa na ugumu kihivyo, sema kwamba nafasi ambayo tumezipata tujazitumia. Tungezitumia tungepata pointi 3. Kwamba wawe na moyo na sisi, naomba bado waje kutupa support popote tunapoenda.
Katika matokeo mengine ya ligi hiyo, matajiri wa Azam FC wamewapa kipigo kikali cha magoli 3-0 wanalizombe Majimaji ya Songea katika mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex huko Chamazi Mbande. Wachimba dhahabu wa Mwadui wakizinduka kwa wageni Mbao FC kwa kushinda goli 1-0 katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza, na wakatamiwa wa Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani kwao Manungu Complex wamepata alama tatu muhimu kwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Wanakuchere Ndanda FC ya Mtwara. Katika matokeo mengine yaliyokuwa ya sare sare Maua pale CCM Mkwakwani, CCM Kambarage Shinyanga, Kagera Sugar wameshindwa kutambiana na Stand United kwa kutoka bila bila, huku Tanzania Prisons wa Jelajela Gwa wakiwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya wakilazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Ruvu Shooting Stars. Ligi hiyo itaendelea tena hapo kesho kwa kucheza michezo miwili ambapo bingwa mtetezi wa ligi hiyo Yanga wataanza kampeni yao ya kutetea taji lao kwa kucheza na African Lyon katika dimba la Taifa Dar es Salaam katika mchezo utakaotangazwa moja kwa moja na redio yako ya taifa TBC Taifa, huku pale CCM Kirumba jijini Mwanza wenyeji Toto Africans wakiwakabili Mbeya City kutoka jijini Mbeya.